Baraza la Sanaa la Taifa limeufungia rasmi wimbo ambao ameutoa hivi karibuni, ambao wimbo huu ameutoa yeye msanii Nay wa Mitego, na baraza linaupiga marufuku kwa matumizi au kwa kutumika kwa namna yoyote ile. Na narudia tena kwamba baraza linapiga marufuku wimbo huu kwa matumizi ya namna yoyote ile. Sasa taarifa zingine baraza litazitoa hivi karibuni baada ya kukutana na Nay wa Mitego. Kwa hiyo baraza ieleweke kwamba kwa mujibu wa sheria namba 4 kifungu cha 4L cha sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa, sheria namba 23 ya mwaka 1984, baraza limepewa jukumu la kusimamia kazi za sanaa na mamlaka za kishirika kuhakikisha yote yafanyikayo katika tasnia ya sanaa hayaachi taifa na wasanii katika hali zisizo salama. Katika kutekeleza majukumu haya, baraza linahakikisha linalinda maadili miongoni mwa wasanii wanapokuwa jukwani au pale wanapobuni kazi zao zozote zile, kazi za sanaa. Kwa muda huu baraza linawakumbusha wasanii na wadau wote wa kazi za sanaa kuzingatia ubunifu wa hali ya juu kufanya kazi za sanaa, hata kufikisha jumbe mbalimbali za kufundisha, kuelimisha, kuburudisha na hata kuonya. Baraza linawaonya wale wote wanaotumia kazi zilizopigwa marufuku. Ikumbukwe kuwa kutumia kazi zilizopigwa marufuku ni ukiukwaji wa sheria za nchi. Na ili tunasema kwamba hatua kali zitachukuliwa, kwa sababu wapo watu, lakini wakati mwingine zipo redio, kwenye bodaboda, kwenye daladala na mahali kwingineko, wamekuwa wakitumia kazi ambazo zimepigwa marufuku kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo kutumia kazi au kuisambaza kazi ambayo imepigwa marufuku ni kosa. Kwa hiyo baraza linachukua nafasi hii kuwaonya watu wa namna hii, na mamlaka zingine wanatuelimisha kwamba hata ile message tu kuichukua na kuiforward ni kosa. Kwa hiyo kwa baraza sasa, kazi ambazo zimepigwa marufuku tunawaonya wote wenye tabia ya kutumia kazi ambazo zimepigwa marufuku waachane na swala hilo. Wanaweza wakajikuta wako mikononi mwa hatia na sheria zitachukua mkondo wake. Kwa hiyo baraza limepiga marufuku wimbo huu na nyimbo zingine ambazo zilikuwa zimepigwa marufuku. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii ya kuwaonya Watanzania kwamba serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa linatoa onyo la namna hii. Napenda kuwaasa tena na tena kwamba tuzingatie sheria za nchi. Sanaa ni kazi kama kazi zingine, tuzipende na tuithamini na tuweze kuzingatia sheria na kanuni zinazohusiana na kazi za sanaa.